Mungu wa uwezo. Kati yetu Bwana kuna form 6 ambao wanatarajia kufanya mitihani yao katika mwezi wa tano. Ninaamuru Mungu usiyeshindwa, lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Ninaamuru mwendo mpya kuanzia sasa. Yule yeyote ambaye kulikuwa na mkwamo wowote, mkwamo katika kusoma, mkwamo wowote right now, katika jina la Yesu akafunguliwa akili yake, ufahamu wake afunguliwe katika jina la Yesu. Aliyekata tamaa, naamuru Mungu akanyanyuliwe tena. Naamuru kuanzia sasa akili yake ikarejee, ufahamu wake ukarejee, mpe akili ya ziada kwa jina la Yesu Kristo. Aliye mdhaifu, aliye mgonjwa, anaposoma anachoka, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila kiambaza, roho za kurisi, roho chafu, ndoto chafu, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo mfalme hai. Acha mbingu Mungu iwatazame tofauti. Fungua mbingu yako Bwana iwe wazi kwa kila mmoja. Mungu akafanye vizuri mitihani yake, wasiwepo watu kuanzia leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, umetupa midomo yetu kwa ajili ya kubariki wanafunzi na kwa ajili ya kubariki watu walioshindwa. Nami Mungu tunawabariki kuanzia sasa. Mungu, asiwepo mtu atakayefeli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inaachilia upako kwenye vichwa vyao, asiwepo mtu atakayepata 2, asiwepo mtu atakayepata 3, asiwepo mtu atakayepata 4 kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mfalme hai. Divisheni yao Bwana, katika ulimwengu wa division 1, Mungu wakawe wao katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Amen. Imekuwa hivyo kwa jina la Yesu.